Wananchi wanaishi katika vijiji vilivyopo wilayani Igunga katika mkoa wa Tabora wameendelea kupewa elimu ya afya juu ya ugonjwa wa fistula ya uzazi katika kliniki jongefu zinazoendeshwa na wataalamu wa afya toka hospitali ya rufaa ya Nkinga. Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mwakabuta kilichopo tarafa ya Manonga wilayani hapo, mratibu wa tatizo la fistula ya uzazi toka hospitali ya rufaa ya Nkinga ndugu Baraka Mkeni amezitaja sababu zinazopelekea mwanamke kupata tatizo hilo.
Tunapozungumza kwa habari ya tatizo la fistula, hasa sasa fistula ya uzazi, maana tuna fistula za aina nyingi, lakini leo nitazungumzia fistula ya uzazi. Sawa kina mama? Sasa fistula ya uzazi tunasema inawapata kama alivyosema mwenzetu wanawake, sawa eh? Lakini wanawake wanaopata fistula ni mpaka abebe ujauzito, mpaka abebe nini? Ujauzito. Na sio wanawake wote wanabeba ujauzito wanapata nini? Fistula. Isipokuwa huyu mwanamke anabeba ujauzito anaweza akapata fistula akishindwa kuzingatia mambo makuu mangapi? Mawili. Cha kwanza tunasema mama, unapobaini kwamba umeshapata ujauzito unashauriwa uanze kuhudhuria kliniki, si ndio? Yule anayehudhuria kliniki mpaka hatua ya mwisho ana mazingira machache ya kupata tatizo la fistula, na akichukua hatua pia amehudhuria kliniki na aje ajifungulie kwenye vituo vya kutolea huduma za zahanati. Na kupitia kliniki yako wataalamu watakuelimisha na watakuelekeza kwamba nini unapaswa kufanya katika kipindi chote cha ujauzito wako mpaka kufikia hatua ya kufanyaje, ya kujifungua.
Sababu nyingine zilizobainishwa na mratibu Mkeni zinazopelekea mwanamke kupata tatizo la fistula ya uzazi ni pamoja na mwanamke kushika mimba katika umri mdogo na kuwa na uchungu pingamizi wakati wa kujifungua.
Pia mimba za utotoni, sawa eh? Tukiachana kubeba mimba tukiwa na umri mdogo itatusaidia kuepuka tatizo la fistula na matatizo mengine ya uzazi, kwa sababu tunasema huyu mtoto akibeba mimba akiwa bado mdogo, nyonga zinakuwa zijafanyaje? Hazijakomaa. Kwa hiyo zinakuwa zijatengeneza, pango lake linakuwa lijapanuka, sawa eh? Ambalo linasaidia mtoto unapokwenda kujifungua aweze kupita kwa urahisi. Lakini ukiwa na umri mdogo, pango kwa sababu zile nyonga zijatanuka, kwa hiyo mtoto anapita kwa shida, kwa hiyo anakwama, sawa eh? Kwa katika kukwama kwake wewe ni rahisi kuja kupata tatizo la fistula, lakini pia hata kupoteza damu nyingi, ikiwemo pia kumpoteza mtoto uliye naye.
Mratibu Mkeni amewahimiza wanawake wa kijiji hicho kuendelea kuhudhuria kliniki mara wanapojihisi kuwa wajawazito, huku akisisitiza kuwa tatizo la fistula ya uzazi halitibiwi kwa waganga wa kienyeji isipokuwa hospitalini.
Fistula inatibika, lakini haitibiwi kwa waganga wa kienyeji. Sijui tunaelewana kina mama? Yaani ukiona wewe mama amepata hiyo changamoto ya kutokwa na mikojo pasipo kuweza kujizuia au kinyesi, usifikiri mganga wa kienyeji anaweza, atakula kuku zako, atakula mbuzi zako, lakini hataweza kukutibu. Fistula inatibika kwa njia ya upasuaji, sawa eh? Ambapo utaenda hospitalini watashona ili kuziba lile tundu, kwa sababu fistula tumesema ni tundu lisilo la kawaida ambalo ndio linakufanya utokwe na nini, na huo mkojo au kinyesi pasipo kuweza kujizuia. Tumeelewana kina mama? Kwa hiyo mtu yoyote kama mnafahamu kuna mtu yupo kule kijijini ana hiyo changamoto, mshaurini. Tulipata elimu kutoka kwa wataalamu wa Nkinga, wanatuambia tatizo hili linafanyeje? Linatibika. Na hospitali ya Nkinga inatibu tatizo la fistula bure pasipo malipo. Tunaelewana kina mama? Ninaposema bure sio nikifika pale labda sijui hii watani hutozwi hela yoyote kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Na huyu mgonjwa wa fistula akiwa hospitalini atapatiwa chakula. Tunaelewana eh? Wapo wadau wa Fistula Foundation wakishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameamua kutoa hizi huduma kwa kina mama ili waweze kupata matibabu, kwa sababu imeonekana kuna wamama wanapata tatizo la fistula. Cha kwanza wanakimbiwa na waume zao, kwa sababu wewe muda wote unafanyeje? Unaloana. Mmelala chumbani na mume, wewe muda wote godoro linafanyeje? Linaloana tu, sawa. Muda wote unashinda, inabidi uvae manguo kwa ajili ya kujistiri ili marafiki zako wasiweze kukuona kama unafanyeje, unatoka na ule mkojo. Sasa mtu wa namna hiyo mshauri Kwamba usikae namna hiyo, fika hospitali ya wapi? Ya Nkinga. Matibabu ni bure, chakula wanafanyeje? Wanapewa. Na nauli siku unatoka utafanyeje? Utapewa nauli uliokuja nayo na kufanyeje? Na kukurudisha.
Kliniki jongefu zinazoendeshwa na wataalamu wa afya toka hospitali ya rufaa ya Nkinga hufanyika katika vijiji mbalimbali vilivyopo wilayani Igunga mkoani Tabora kwa kushirikiana na serikali kupitia viongozi wa vijiji pamoja na wataalamu wa afya waliopo katika zahanati na vituo vya afya.